Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wilibert Siwa amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 1:30 asubuhi, huku akieleza kuwa chanzo ni mwendo kasi wa dereva wa gari hiyo Hamduni Nasolo Salumu ambaye pia amefariki katika ajali hiyo.
Liliacha njia na kwenda kugonga gema na kisha kupinduka na kusababisha vifo na majeruhi na uharibifu wa gari. Katika ajali hiyo watu 12 wamepoteza maisha, kati yao wanaume watano akiwemo aliyekuwa dereva wa basi hilo ndugu Hamduni Nasoro Salum, wanawake 7, miongoni mwao watoto wadogo wawili. Aidha, katika ajali hiyo watu 33 ni majeruhi ambao kati yao 22 ni wanaume na 11 ni wanawake. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, hospitali ya wilaya ya Chunya na kituo cha afya cha Langwa kilichopo wilaya ya Chunya.
Mmoja wa majeruhi wa ajali hiyo Bwana Hamadi Mazinge ameeleza mazingira ya ajali hiyo, huku kaimu mganga mkuu wilaya ya Chunya Edward Lighton akathibitisha kupokea miili ya marehemu na majeruhi.
Baada ya kuondoka pale stendi, tunapoanza kuondoka pale stendi, dereva aliondoka na mwendo akiwa mwendo mkali. Tumeondoka tunamaliza zile cross, tunafika juu Isanga, mwendo ulizidi kupanda kuwa juu. Alikimbiza sana gari, kufika huo mlima ulikuwa kama na kiesi fulani hivi, mteremko, basi ile gari ilimshinda kwa jinsi tulivyokuwa tukiona. Tulijikuta ghafla gari ipo chini, sio kusema eti ilianza kuyumba huku juu, tulijikuta tu ghafla ipo chini.
Kwa kifupi ni kwamba vifo 12, ambapo kati ya vifo 12 maiti 7 8 zipo hospitali, zipo kituo cha afya hapa Chalangwa na vifo miili 4 ipo hospitali ya wilaya ya Chunya. Majeruhi 36.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wamefika katika eneo hilo la ajali na kutoa kauli ya serikali.
Kwa hiyo mkoa wetu wa Mbeya tunaweka utaratibu sasa kwamba cha kwanza tunaenda kukagua magari yote kujiridhisha na vidhibiti mwendo kwa maana ya VTS. Lakini pia jambo la pili ni kuwa na madereva wawili kila gari ambayo inakwenda umbali wa zaidi ya kilomita 300.
Ni siku tatu tu zimepita tangu kutokea ajali nyingine ya basi katika wilaya ya Mbarali ambayo ilisababisha vifo vya watu 11 na hivyo kusababisha ndani ya wiki moja tu watu 21 kupoteza maisha kwa ajali hapa mkoani Mbeya.